Marlene, jana Maria aliniita, nikaenda kuzungumza naye. Kiukweli Maria anatia huruma sana. Unajua ni kweli amefungwa kwa makosa ambayo aliyafanya. Lakini kwa wakati mwingine, nilipomsikiliza nilimwonea huruma. Labda yawezekana kweli amebadilika. Marlene, ukipata nafasi nenda kamsalimie rafiki yako. Sahau yale ya nyuma yote aliyoyafanya. Nenda kamuone tu, labda atawezekana akapata faraja. Unajua kukaa kule ndani sio kazi rahisi. Na anachotaka ni kwamba tumuombee msamaha ili aweze kutolewa. Lakini sio kazi rahisi kuweza kutolewa kule. Labda kama tunaweza fuatilia kesi yake tukajua kama ana mdhamana. Lakini tatizo sasa Maria bado sijamwamini. Anaweza akasema hiki akafanya. Sharon, nakuelewa. Lakini mimi hapana, siwezi kwenda. Maria alikosea na alinikosea sana. Ingetokea labda mimi nimekufa, leo hii angepata wapi muda wa kuweza kuzungumza nami? Wakati mimi nateseka, napigania maisha yangu, mbona yeye hakuja kuzungumza nami hata kama alinikosea? Sharon, tatizo lako una moyo mzuri na una moyo wa kusamehe kila wakati, na ndio maana watu wengine huwa wanakuchezea. Sisemi kwamba usisamehe, unasamehe, lakini unakuwa makini. Maria anaweza kaongea hivi, baadaye akaja akatenda vingine. Najua yawezekana kukaa kule ndani kumemwogopesha na amechoka kukaa kule ndani, lakini sio Maria, sio mtu wa kuweza kumtoa mule hata mara moja. Ni kweli unayoyasema, lakini sasa ukimwangalia namna anavyoongea, he, wewe utamwonea huruma. Mimi yani nimeingiwa na roho ya huruma. Nataka nizungumze na dada yangu. Sijui nimemkuta ofisini kwa sababu yeye atanishauri ni nini cha kufanya, kama tumwache ama tumsaidie aweze kutoka, kwa sababu najua hakuna mtu ambaye atakuja kumtoa. Alafu Maria alijiharibia tu, alikuwa na maisha magumu, lakini anaigiza kuwa na maisha marahisi. Ungezungumza naye umwambie sasa, hata akitoka akaja huku uraiani akakutana tena na shangazi, si watafanya mambo ambayo yatawarudisha tena gerezani? Kwa sababu shangazi yangu naye simwamini hata kidogo, yaani hata kusogea katika geti letu, hey, tumemkataza, wacha kabisa. Ehe, na wewe yule mtu alikutumia tena message? Maanake ukuni. Hapana, hakunitumia tena. Sijui alifikiria nini. Na kiukweli sikuwahi kufuatilia tena, kwa sababu amani ya moyo niliyokuwa nayo sasa hivi naifurahia. Nafikiria, je, ningepelekwa gerezani nami ningekuwa nahangaika kama anavyohangaika Maria sasa. Sharon, nyinyi ni watu wazuri. Sijui ni kwa nini watu huwa tunawakosea badala ya kukaa na kuwalinda na kuwapenda. Lakini sasa Madam Sara ametoka, amesema anatoka mara moja, kuna vitu anaenda kununua, graduation sijui ya Imelda, sijui ni zawadi, ameniambia vitu kama hivyo, lakini atarejea. Sharon, nikushukuru kwa nafasi ya msamaha na pia kwa kunikutanisha na dada yako, kuniombea pia kazi katika kampuni yenu. Nakushukuru sana. Marlene, hayo ni mambo madogo, ni kusaidiana tu. Alafu wikendi hii twende kwa Babu Machala. Nimemkumbuka kweli, sijui anaendeleaje huko alipo. Natumai atakuwa mzima. Yule babu nampenda na ana moyo mzuri. Tumnunulie zawadi na tumpelekee. Oh. Jamani Sharon, una moyo mzuri. Sawa, tutakwenda sote.
Sasa kwa nini umelala hivyo? Si nimekuambia uamke haraka haraka. Hapa kwangu ni mwendo wa mateka. Saa 11 juu ya alama ulitakiwa huo umeondoka, na wewe unalala kama mwenye nyumba. Sikiliza nikwambia Hamida, mimi nilikwambia ni kwa usiku mmoja tu, na sikukwambia uje uhamie kwangu. Na wajua nyinyi, kisha fika nyumbani kwa mtu mnataka kukaa, hamtaki kuondoka, na ndio maana nimekuamsha.
Hata kuoga utaenda kuoga nyumbani kwako, kwa sababu maji ni ya gharama, na maji sasa hivi ni tatizo. Umesikia Hamida? Sio unanitumbulia majicho, unanitumbulia majicho. Pesa ulizochukua ni pesa nyingi sana. Hata hivyo Gabriel, nimekulipa bila kubaki na hata senti 5 ya kwako. Kwa hiyo nakuomba uongoze njia, nenda nyumbani kwako, sijui kwenu, sijui kwako, sijui barabara, utajua mwenyewe utakapokwenda, lakini mawazo sitaki kukuona kwangu.
Hey. We mzee, umechanganyikiwa? Una akili timamu kweli? Hamida, niende wapi? Niende wapi jamani mie? Ndo nishafika tena, magundo nishatia. Unachotaka chochote we fanya. Sikiliza nikwambie, sikukuita pale uje kwanza nilikuwa nimepata danga langu hilo lina pesa. Sijui kama kitu gani. Ukanivuta vuta nikuvute vuta nikuvute, ukajidai utanipa kila kitu. Hivyo vitu ndo unaniambia nikaoge kwetu? Ah, mzee we una haya. Hakuna mahali ninapoenda mzee wangu. Ndo kwanza nishafika. Eti nikaoge nyumbani. Nikaoge nyumbani hiyo vipi? Jasho nimelipatia nyumbani, nimelipatia hapa. Sikiliza nikwambie wewe mzee, usinichanganye. Tena usinichanganyie habari. Nakwambia hapa, ushaingia choo cha kike na kuchuchumaa, ushachuchumaa, malizia shughuli. Siendi popote. Ndo Hamida nishafika tena. Tena nilikuwa natafuta mahali pa kutulia. Kama ulikuwa unajua una mke wako, mwambie mie mke wa pili. Ndo hivyo tena. Hali ngumu.
Eti umesema nini? Unasema nini Hamida? Unasema umekuja kuhamia hapa kwangu? Una akili timamu wewe? Waacha nikwambie, mimi mzee Gabriel siwezi nikakuruhusu eti ukakaa hapa kwangu. Wewe jambazi, wewe jambazi, kaka hapa nikuruhusu uje ukae nyumbani kwangu? Unawenda wazimu wewe. Nimekufanyia msaada jana, ulikuwa una mahali pa kulala. Nasema ni nani alikuja mwenye pesa? Kwanza hapa tayari sasa hivi nikapime ma UTI, nikapime, yani ninajua, yani ninajisikia kama nina maugonjwa kama yote. Hamida, hebu ondoka hapa nyumbani kwangu mara moja kabla sijakupiga mshale mmoja wa kalio ikatokeza kule Nare na nyuki. Umesikia vizuri wewe? Nataka kuniletea upumbavu. Eti ndo umefika. Nilikuwa najua namna ulivyoning'ang'ania na kuniangalia kwa sura ya matamanio. Nilijua tu. Ha?
Nadhani wewe mzee unijui. Ndugu yangu mimi huko nimeaga. Nimeaga ndo nishaolewa tena. Ndo unakuja kuniambia nini? Nimechanganyikiwa. Kweli nimechanganyikiwa. Na nimechanganywa kweli kweli. Nikwambie tu, Gabriel mke wako anaitwa nani? Hamida. Nakwambia tena hakuna mahali ninapoenda mzee wangu, mbona unielewi? Chochote unachotaka kunifanya hata ukinipiga mshale wa sikio, ndugu yangu nafikiri nasikia. Ah, wewe mradi tu niachie la kula hapa, ni ile nikae nipumzike. Mama mwenye nyumba si ndo mie? Nakwambia tena kama una mke mie mke wa pili, usichokielewa kitu gani we mzee? Na uzee wako huo wote unahangaika unahangaika nini? Nywele zenyewe zishakuwa za bati hizo. Eh? Halafu bado umekaa unahangaika unahangaika vitu gani? Kana mtoto mzuri Hamida hapa, tulia, tulizana mzee wangu, ufe taratibu ndugu yangu. Kwa sababu wewe yani nikukadiria sana. Una muda mrefu wewe. Nakwambia utaanza kutetemeka tetemeka hapa, mimi nikusaidie hapa na pale. Eh? Mke si umepata ndo mie najua kuhudumia. Ah.
Mungu wangu, na kifo nimeshapangiwa. Nimepangiwa na kifo. Hivi kweli mtu anakupangia na kifo kabisa? Huko Gabriel sasa hivi nilipoingia ni pabaya, ni kubaya. Ni bora ningebaki tu na yule Rose, ama ningechagua yule mwingine kajizi kadogo. Sasa huku nilikokuja kuangukia, hey, yeah. Yaani hapa ndo nimeleta lijambazi lao likuu. Hivi wewe Hamida, ngoja nikwambie kitu. Mimi kama nataka mtu wa kunilea yupo tu atakuja, kwa sababu pesa za kumpatia ninazo, lakini sikuhitaji wewe hapa uje unilee. Wewe ni kama nani? Nimekuambia tena, huu muda unaotupoteza hapa kuzungumza na mimi, hebu fanya ukapaki, beba na kila kitu chako, usisahau hata ukucha, utabeba vitu vyote, utaenda.
Makubwa haya. Rozi tena. Kajizi kengine, jizi kubwa. Ha? We mzee vipi? Ndugu yangu nionyeshe bafu mie nikaoge. Nataka kuoga. Hayo mambo unanieleza unafikiri yananiingia akilini? Mwambie Rozi aje, eko kijizi kingine kije, mwambie mie niko hapa, nitawalinda wote.
Sasa na huyu mwanamke ameenda wapi?
Unajua nimekuja huko Gracious nikijua kwamba huku nakuja kupata chochote. He? Kumbe huyu mwanamke hayupo. He? Ama ana kabwana kangine. Na mimi nimekaa hapa nikiwa nasema nina mwanamke, nimekaa najisifia. Kuja na kabwana kangine, ameenda kwa kabwana kwake. Na mimi nimekaa hapa kama mlinzi wa mlango. Ah, sasa Gracious, nitakwenda wapi? Wakati kule nako bibi yangu imeleta matatizo. Bibi yangu leo namna alivyofura, tasema ni kitumbua kilichojazwa mchele na ngano nyingi. Ho. Sasa hapa Gracious, inabidi niende kwanza kwa mama ntilie nikapate chochote. Niweze kushiba kwanza. Kuweza kuamudu hawa wanawake, unatakiwa uwe umeshiba. Umeshiba kabisa. Huyu mwanamke.
Doni, Doni. Sasa Doni, ni kwa nini unakuwa unatupa kamshahara kadogo? Yaani unatupa kidogo kidogo, kibaba kibaba. Doni, unajua sisi tuna matatizo. Lakini Doni, kila wakati tukikwambia meneja, huwa mbona utusikilizi? Wakati meneja, mimi na wewe ni kama ndugu. Ukifa mimi nitakusafirisha tuende wote huko. Tukazike. Tukakuzike. Lakini Doni, mambo unayonifanyia mimi mwenyewe hata sipendezwi nayo. Sipendezwi nayo kabisa. Unajua Zamira, nimekaa hapa nikawa nafikiria, nafanya kazi, nafanyia, wewe wakiniita huku naenda, wakiniita huku bado kidogo nipate ajali ya kushikwa na mlevi nikakimbia. Yaani hayo yote uyaoni. Doni, unanipa pesa kibaba kibaba. Kule mimi huyo ninayeishi naye anataka nilipe kodi, anataka umeme, anataka nini? Mambo ni mengi. Na huku unanipatia na makoko. Kweli Doni, hayo ndo maisha unaonipatia.
Aise, mbona unapenda sana kulalamika? Unalalamikaga nini? Alafu sikiliza nikwambie we msichana. Katika watu ambao hawafanyi kazi hata vizuri jinsi ambavyo ninavyotaka ni wewe. Lakini nimekuacha, nimekuvumilia kwa sababu najua ni wakwe, ni wakwe tu. Lakini vitu unavyonifanyia ni kama vile vitu vya kipumbavu. Alafu nataka nije nikulipe pesa yote. Umevunja sahani ngapi? Ni vijiko vingapi umevitupa huko wakati unaosha vyombo? Ni mambo mangapi ambayo umeyafanya? Mbona mimi sijakuandikia kwenye makaratasi nikakwambia kwamba nakudai? Si wewe mvumilivu. Hiyo pesa sitaingia. Sasa nitakulipa nini? Nikulipe pesa ya kununua vyakula? Nikulipe pesa ya kununua mboga? Ama unataka nini? Alafu tufunge hii ba utakula huko machoni kwako. Unatakiwa ufikirie we msichana. Fanya kazi, wacha kujuana sana. Kazi, kazi. Watu hawachagui kazi. Hivyo viatu unaweza ukaenda ukachemsha vikakupa basi hata hiyo pesa. Maanake ukikaa hapa utaniambia befeti.
Hivi Doni kaka, wewe unaweza ukafanya kweli kazi upati pesa? Unapata kibaba kibaba. Hiyo nguvu itatoka wapi? Aise, itatoka wapi? Ngoja nikwambie meneja, mimi nakwambia ukiendelea kunifanyia haya unayonifanyia, mimi nitaenda kifua mbele mbele kuripoti, kwa sababu nafanya kazi kule hotelini, nifanye kazi huku ba na bado tena nibebe chai, nibebe bia, nibebe nini. Nyinyi mnafikiri mimi mmeleta hapa kimashine cha kuweza kufanya hizo kazi zenu? Aise, meneja, hebu fikiria hili swala kabla lijaja kukukalia vibaya aise. Alafu kila wakati tukitaka kuongea huyo na huyo bosi, waona tukiingia tu kifua, utaki. Hey, Zamira, huku niliko kuja kuingia ni wapi tena? Ni pesa ninapata ni kibaba, hazijai. Ni kibaba kidogo kidogo. Unamwambia meneja, anatoa macho tu.
We msichana, naona kazi inataka kukushinda. Hii kazi inataka kukushinda sasa hivi. Na kama umeshindwa, rudisha apron pale na yale mafagio ukabidhi na kile cha kudekia, kwa sababu hata unaweza ukakiiba. Umesikia we msichana? Kisha uende nyumbani kwenu. Ukae pale nyumbani, ukae tu hivyo, uangalie kama pesa zitakuja. Zitaletwa na huo mdomo wako. Unatukana, unagombana wakati hata una hata mia. Unatakiwa uwe na jeuri wakati una pesa. Hiyo jeuri unapata wapi? Hizo nguvu kwanza za kuweza kujibu au majibu unapata wapi? Unajua wakati mwingine nikikuangalia, yaani ni kama mtu mwenye nazo, kumbe ni mjinga tu. Una chochote. Shukuru hata mimi nimekusaidia na vyeti vyako. Nenda basi pale barabarani kaseme nina madigrii, kama yanauzika watanunua. Ndio maana waliosoma wengi ni masikini na sisi ambao tujasoma wengi ni matajiri, kwa sababu mnachagua.
Sasa hayo si madharau jamani?
Yaani unanidharau kabisa mimi Zamira niko hapa hapa. Hey. Nakwambia we siku moja nitakuja kukununua, nikutupe hata huko mtoni, nikunyonge tu na jiwe.
Ah, anti, unajua umenichanganya kidogo. Ah, Mafuvu nikajiuliza huyu mwanaume mwanamke, yaani iko kisketi ndo kimenitambulisha wewe mwanamke, ama wale wenzetu nini? Naitwa Mafuvu. Yaani ni kijana ambaye ninaombea mapepo, ninatoa lawama, so lawama, ninatoa utajiri. Ni kijana ambaye ni kidogo ni mtanashati hivi eh? Najua nimekuwa nikikuona ukipita hapa na pale, alafu kuna maeneo maeneo hivi nilikukuta kama umeshikilia kibakuli hivi, naweza ukaniazima pesa ya msokoto, mambo magumu, jua kali, mambo hayaendi. Anti.
Yaani umenifuata muda wote huo, yaani uje uniambia huo upumbavu. Eh? Mi nikajua basi japo labda unanipenda, unaniomba hela msokoto. Huyo hela msokoto mi niitoe wapi? Wewe unanijua mi nani? Naitwa Farida. Na kama labda umenipenda hapo niambie maneno tuweze kuongea. Hayo mambo mengine ambayo unaniambia mimi hayaniingia akilini. Anayetakiwa alete pesa ni mwanamume, mwanamke. Kwanza unakaa wapi wewe? Eh? Kwa sababu maisha yangu mimi nipo tu. Farida. Hii sura niliyopewa ni sura ya babangu. Sasa nifanyeje kama kashanipatia sura? Alafu nashangaa babangu mweupe mweupe, mimi nikawa mweusi kama lami. Lakini ndivyo ilivyotokea. Mie mwanamke, jinsia ni ya kike, japo mwili na sura ni vya kiume. Achana navyo, havitakusaidia kitu. Haya, niambie, tunaelekea wapi saa hizi? Njaa inaniuma.
Dada yangu we, ngoja nikwambie, mie sio kuhusu kukupenda wala nini, lakini naweza nikavungavunga, yaani kishingo upande. Dada yangu, huku ninakoelekea ni nyumbani, nyumbani kwangu. Nataka ukapaone nilivyootesha maua. Sasa hivi nimeotesha miua hiyo, bado kidogo kuwe kijani, watu waje waombe kupiga picha. Si unajua tena mazingira mazuri, na siku hizi mambo ya smartphone, napiga picha tu kidogo unatupia mafacebook pale na yale manini mengine yamenitoka, lakini hivyo hivyo dadangu. Haya, we niambie basi, nawe huku naelekea wapi?
Sina makazi maalum. Sasa tunaweza tukaenda wote, nikayaone hayo maua, na sio baya vibaya tukafahamiana vizuri. Lakini umenitisha mara ya kwanza kwa kuanza kuomba pesa. Farida, huwa sina pesa, inabidi utafute pesa. Kijana mzuri namna hiyo, alafu pesa una. Sikiliza nikwambia, hata mimi pia ni kijana mwenzako. Usiogope kwa rangi yangu hii na namna ambavyo nipo. Hebu niangalie, ni mtoto tu mkakamavu. Tokea nikiwa tumboni kwa mama yangu nilikuwa mkakamavu hivi hivi. Yaani baba ananiambia nilikuwa napiga mateke mieleka hiyo, alijua nakuja kuwa Jet Li. Lakini sasa nimeishia hapa. Haya, rafiki yangu, tunaweza tukaanzia hapa kwenye urafiki, uchumba na ndoa kabisa. Sisi sote vijana, eh?
Ai mama, ndoa tena haiwezekani dadangu, mzigo wenyewe ushapotea baharini, yani shante shante.